Bwana, mambo vipi? Maswali yalikuwa mengi sana, watu wanajiuliza kunani katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mbona kimya mpaka hivi sasa? Hakuna mchezaji yoyote ambaye ameshasajiliwa. Je, ndo vile Mohamed Dewji amegoma kuweka pesa ama vipi? Nipo na majibu hapa ya yote ambacho kilikuwa kinatokea ama kilichotokea, kilichokuwa nje ya panzia mpaka Simba wakachelewa kutambulisha wachezaji. Lakini kwanza subscribe Off Pitch TV ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula, twende sambamba. Ukweli ni kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari mpaka hivi sasa imeshakamilisha madili yake yote, kwa maana wachezaji ambao walikuwa wanawahitaji takriban wachezaji 7 ambao wamewasajili. Kwenye hao 7, watano ni wa kigeni na wawili ni wa ndani. Ingawaje bado kwenye ile ripoti ya mwalimu Simba wanaendelea kufanya usajili. Lakini kwa nini wachezaji walikuwa hawatambulishwi? Ni kwa sababu Simba walishamalizana, walivunja mkataba na aliyekuwa mdhamini wao mkuu kwa maana Mbet na kuingia mkataba na Betway. Sasa hauwezi ukamtambulisha mchezaji akiwa amevaa nguo za kawaida, kwa maana nguo zake ambazo anavaa yeye mwenyewe, la hasha. Inabidi mchezaji atambulishwe akiwa amevaa jezi ya klabu husika, na hauwezi ukamtambulisha mchezaji akiwa amevaa jezi yenye nembo ya mdhamini ambaye tayari ameshamalizana naye. Hivyo walikuwa wanasubiri tarehe ifike ya makubaliano kati ya wao na mdhamini wao ili waweze kufika tamati na kuingia kwa mdhamini mwingine na jezi kuwa tayari ili wamtambulishe mchezaji akiwa amevaa jezi husika. Na ndio rasmi tumeona majira ya saa 3 kamili usiku Simba wametambulisha beki kitasa kutoka Mamelodi Sundowns ambaye anajulikana kwa jina la Rushine De Reuck. Huyu ni mchezaji raia wa South Africa lakini ana asili ya kule Uholanzi, kwa sababu nadhani hii inajulikana. Waholanzi wapo wengi sana kule South Africa kwa sababu masuala mazima ya historia ya nchi hiyo, Waholanzi walikuwa wengi sana. Hata huyu kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids naye pia ana asili ya Uholanzi. Sasa wengi mnajiuliza, je, ana umri gani huyu beki? Nafasi gani nyingine ambayo anaweza kumudu na kadhalika. Twende sambamba nikujuze kile ambacho kinamuhusu mchezaji huyu Rushine ambaye amejiunga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 1996 amezaliwa beki huyu. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 29, raia wa South Africa, ana urefu wa mita 1.8, position ni center back. Na ana uraia wa taifa la South Africa. Nafasi ambazo anaweza kumudu huyu tunasema ni versatile player, kwa maana anacheza nafasi zaidi ya moja. Ana uwezo wa kucheza beki namba 4, ana uwezo wa kucheza beki namba 5, ana uwezo wa kucheza kiungo namba 6, lakini kwa wakati huo ana uwezo wa kucheza beki namba 2, kwa maana kwa wakati mwingine kama Shomari Kapombe atakuwa anakosekana, basi beki huyu anaweza kumudu kwenda kucheza nafasi ile. Mguu ambao anatumia ni mguu wa kulia, anasimamiwa na wakala ambaye anajulikana kwa jina la SSG. Huyu ndo wakala ambaye anamsimamia mchezaji huyu Rushine ambaye kwa hivi sasa anakipiga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Rushine huyu ni beki ambaye anajulikana kwa sifa mbalimbali, aggressive, muda wote ananusa hatari na kufika kwenye matukio ili kufanya interception, tackling na clearance. Na huyu ni kujuza tu kwamba anaenda kuchukua nafasi ambayo imeachwa na Che Fondoh Malone ambaye si katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, tayari amesha tambulishwa kuwa ni mchezaji wa USM Alger. Kwa hiyo yupo huko Algeria. Huyu anaenda kuchukua nafasi ya beki huyo. Rushine ni dominant kwenye mipira ya juu na chini. Pia ni mchezaji ambaye ana ubora wa kupiga zile high ball, kwa maana kama unamkumbuka Pascal Wawa kile ambacho alikuwa akikifanya, sasa huyu amekuwa ni bora zaidi kwa kile ambacho anakifanya. Chingine ambacho anawaofa Simba, umri wake miaka 29, ni umri ambao tayari ana experience ya kutosha, lakini amecheza michuano mbali mbali. Kwa hiyo ukiona hapa katika Betway Premiership, kwa maana unazungumzia ligi ya South Africa, Amecheza michezo 125, lakini pia ameweza kufunga magoli mawili na kutoa assist moja. Amecheza katika ligi hiyo South Africa kwa mechi hizo, lakini kwenye michuano ya CAF Champions League amecheza mechi 17 kwa muda ambao ameitumikia klabu ya Mamelodi Sundowns. Lakini katika michuano ya Nedbank Cup amecheza michezo 13, MTN 8 amecheza michezo 9, Carling Knockout amecheza michezo mitano, PSL Pro League Playoff amecheza michezo minne, Liga 3 amecheza michezo minne, African Football League amecheza michezo minne na amecheza michezo nane katika ligi ya huko ambapo yeye alikuwa ameenda kwa maana Israel, alienda kwa mkopo huko na akakipiga huko kwa nusu msimu na baadaye kurudi katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa uchache huyu ndo Rushine, beki mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ametambulishwa leo hii. Umeweza kuona ana ubora kiasi gani, lakini pia aliwahi kupita katika klabu ya Maritzburg United ambayo aliwahi kufundisha ama alikuwa akifundisha kocha hivi sasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, naye si mwingine ni Fadlu Davids. Kwa mengi zaidi, hebu msikilize huyu shabiki wa Simba Dula anamuelezea kiundani zaidi. Pia aliwahi kuwa beki bora wa ligi hiyo ya South Africa. Twende kumsikiliza, lakini baada ya kumsikiliza usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracle.
Kwanza alikuwa pia kwenye starting 11. Safari hii kocha alikuwa ni Eric Tinkler. Fadlu alikuwa kashaenda Orlando Pirates akiwa assistant coach. Nafikiri watu wanajua hilo. Kwa hiyo Eric Tinkler akawa amepewa kijiti na huyu The Rock alikuwa ni mchezaji ambaye amecheza katika mechi zote za msimu akiwa na Maritzburg United, yani hakukaa bench mechi yoyote, alikuwa akiaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Na by the way mpaka anamaliza season yeye aliweza kuchaguliwa beki kuu nchini South Africa. Umeelewa? Manake 2019-2020 Absa Premiership Defender of the Season. Umeelewa? Yeye ndo alikuwa na hiyo tuzo, umeelewa? Na alikuwa na performance bora sana by the way. Alikuwa na ile aerial challenges zake aliziwin kwa asilimia 69, ikiwa ndo ana rank the first, yani manake hakuna beki ambaye amechallenge mipira ya juu zaidi kuzidi yeye kwenye hiyo season. Lakini vile vile defensive challenges aliweza kuziwin kwa asilimia 72 pia akiwa ni the first. Umeelewa? Hakuna mchezaji au beki mwingine yoyote ambaye aliweza kuwin zaidi yake, na alisaidia timu yake kuweza kupata clean sheet 13 na kuipandisha mpaka nafasi ya 7. Maanake msimu wa nyuma yake ilimaliza nafasi ya 15, msimu unaofuatia ikapanda mpaka nafasi ya 7. Na performance hiyo by the way ndio ilimvuta sasa coach Molefi Ntseki kuweza kumwalika kuweza kuingia kwenye kikosi cha Bafana Bafana for the first time mwezi Novemba mwaka 2020.